Kuna watu wako na ukabila katika nchi yetu ya Kenya, ni watu kutoka Eldoret. Kwa nini nasema hivyo? Watu wanasema atuo watu wa Mount Kenya wamebeba ukabila, watu wa Mount Kenya atuo wa Kikuyu ni wabaya. My friend, mimi nataka kuwaeleza kwa hii social media, kwa hii platform yangu, kama kuna watu wanapenda amani, watu hawana ukabila, ni watu hao wa Mount Kenya. Ukitaka kujua watu ni wa Mount Kenya hawana ukabila, wewe fanya utafiti na ninakutuma wewe ambao uko hapo unasema watu wa Mount Kenya wako na ukabila, enda kwa site ile Mkikuyu ameanzisha, yeye ni foreman, na uende kwa site ya Mjaluo, uende kwa site ya Mkamba, uende kwa site ya Mkalenjin, utajua ni nani ako na ukabila. Watu wa Nyanza, mimi sidanganyi na naongea ukweli. Mtu wa Nyanza akipata site kama hii gorofa, yeye ndiye anasimamia. Haki ya Mungu, kama hujui Kijaluo huwezi fanya kazi. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kama hujui Omera, Nango, Jaberi, Idinad, hufanyi kazi. Hiyo hata mfanye nini, hiyo ni ukweli. Kwa sababu mnasema ati watu wa Mount Kenya wako na ukabila. Mtu wa Mount Kenya bora ufike kwa site, atakwambia ingia kazi. Hataki kujua ati wewe unajua Kikuyu, wewe unajua lugha gani. Umefika badilisha, ingia kazi. Kwa sababu anajua ni nguvu yako unatumia. Lakini Mkamba, Mjaluo, Mkisii, Mkale, kama hujui Kijaluo out. Kama hujui Kikisii out. Kama hujui Kikamba, wendata naku nengwendete out. Kama hujui Yamune, Chemuge, Leon, Kongoi, Misi out.
Leon.
Hao watu wa Mount Kenya mimi nimefanya nao kazi muda mrefu. Na watu ndio wamefanya mimi nimesurvive hii Nairobi tangu niingie Nairobi. Kwa sababu nimekuwa nikienda kwa site zao, mimi hakuna 80% zile kazi nimefanya hii Nairobi ni za Wakikuyu. Mjaluo anakuandika leo, kesho anasema Omera hakuna kazi, enda nyumbani. Anaweka mtu wake kwa sababu mtu wake ameingia. So mimi niko hapa kupruvia wa Kenya, Kenya mzima ya kwamba mtu wa Mount Kenya ana ukabila. Hiyo tutabishana mpaka kesho. Mtu wa Mount Kenya bora ufike kwa site, yeye atafanya, atakupea kazi na utafanya. So mimi nataka niambie wa Kenya, mambo ya ukabila imepitwa na wakati. Na mimi singependa Kenya irudi kwa mambo ya ukabila, kwa sababu kwa sasa hivi yenye tunaongea ile uchumi yenye iko, kwa sababu mimi naelewa nikienda hospitali kama bibi yake ako mimba na wamuitishe 10,000 kama amezaa, the same same hiyo kitu inafanyika Eldoret. Ile uchumi napitia ndio Mkale anapitia, ile uchumi napitia saa hii ndio Mjaluo anapitia. So tuache hii commotion, tuache mambo mingi na tuache madharau. Na mimi kama Nuru Okanga, mwanaume asili mwenye ameshika pia makende ikajaa kwa lungi, nimesema siwezi support hii government. Siwezi, kwa sababu makende yangu pia imejaa. Niko na watoto wawili. So kama makende yangu imetoa watoto wawili, inaonyesha mimi nimekomaa. Mtoto ni yule anakunywa uji, mimi sikunywi uji. Mimi ni mtu mzima, najua mapenzi, nimeoa na nimetoa mbegu mbili. So mtu kunitisha kuniambia ati wewe sijui tutakuua, mimi ukiniambia mambo ya kuua najua Ouko aliuliwa. George Saitoti Garage, Msando walimuua wakakata mkono, ameenda. Yule kijana wetu Jacob Juma ameenda. Martin Shikuku ameenda. Kaiseri ameenda. Sasa nyinyi mkiniambia mtaniua, kwani Kaiseri na watu wote nimehesabu wanashinda mimi? Mimi ni mtu tu sina kitu na natetea wa Kenya. Na hata mkiniua kuna Okanga mwingine atatokea. Hiyo ndio mimi naamini. Spirit yangu haitalala. Mimi nitaendelea kupigania haki za Wakenya na nitaendelea kuwa mwanaharakati. Mimi nimeona wakina hawa, wakina Kasamuel, ati Kasamuel wamewekwa pale na ODM hapo juu kwa sababu wanajua kizungu. Saa hii Wakenya hawataki kusikia kizungu, kizungu ya ubroka, kizungu na mnaibia watu. Nyinyi ni wezi, Kasamuel ni mwizi, huyo ni broker. Mimi siwezi kukaa na meza na watu mabroka. Mtu kama Kasamuel ataongea nini? Yeye anashinda tu na kizungu peke yake. Lakini akili yangu na ya Kasamuel yangu imemshinda times 10. Mimi venye na reason na ya Kasamuel venye ana reason. Kasamuel yeye ana reason, serikali mlipie ndege aende tour.
Serikali mlipie ndege aende adanganye watu. Mimi na reason nipate pesa nisomeshe watoto wangu, nipate pesa nisomeshe watoto kwa ward, nipate pesa nisaidie maskini. So mimi siwezi reason na watu wajinga wakina Kasmuel ati kwa sababu ODM imewachukua imeweka hapo, Kasmuel anajua kizungu. Kwani kizungu sisi tunajua, sisi hatutambui kizungu.
Kwani?
We thank you very much. God bless you.